Njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Kuna njia nyingi duniani na hatua nyingi mbele, kilicho chema sana maishani, chagua njia njema. Kuna nyota nyingi angani na sauti nyingi uremboni, kilicho chema sana kizuri, chagua njia njema. Mara nyingi tunafeli, mara hatuoni mwanga, lazima tujitie moyo, tusimame imara. Mwanga huja baada ya usiku, jua huja baada ya mawingu, lazima tujitie moyo, lazima kufuata njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema, njia njema. Kufuata, kufahamu, kuchagua njia njema. Njoo, njoo, njoo katika njia njema. Ukipata matatizo, tazama juu. Sote tunakutana na matatizo mengi sana. Sote tunahitaji msaada kila mara. Inua macho yako juu, huko mbinguni. Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Ukiwa na hekima ufuate njia njema. Kweli maisha yetu ni milima na mabonde. Kweli tunao uchaguzi mgumu wa kuweka. Lazima kufuata, kufahamu, kuchagua. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema. Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, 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 chagua njia njema.
Pip, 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 pip. Oh, habari gani? Hamjambo? Nafurahi kuwaona leo. Tunapenda kuona ile hadithi ya safina ya Nuhu. Tunaanza jinsi walipoanza na jinsi watu wengine walipocheka tu, hawakutaka wokovu, hawakutaka kuingia, hawakuamini mambo ya Mungu. Oh, ni mpaka leo kuna watu wenye shida hii na wa ujinga sana. Basi tuangalie, niende kwanza kwa Nuhu nimwambie kazi yake. Pip, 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 pip. Nuhu, Nuhu, njoo, nataka kuongea na wewe. Pip, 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 pip. Oh, Nuhu yuko busy anafanya kazi sana shambani.
Oho, shikamoo Panya Biblia.
Marahaba Nuhu. Oh, nina kazi yako leo.
Kazi gani?
Mimi nataka nimetuma kwa Mungu ananiambia utengeneze meli. Hapo hapo.
Meli? Hapa hamna bahari wala ziwa. Niweke wapi, vipi, namna gani meli?
Kwa sababu Mungu amepanga, usiulize zaidi. Anataka wewe na familia yako mzima mtaingia wote. Vijana wako watatu na wake zao, hata mke wako. Pipi pipi. Umesikia?
Ndio.
Halafu unaweka kila aina ya nyama. Mungu atawaita mwenyewe, halafu wataingia ya kike na ya kiume. Halafu atafunga mwenyewe mlango na halafu mvua nyingi itanyesha, nyingi sana, mpaka dunia yote itazama kabisa, na ambao yote ikikuwa hapa kwenye maji itakufa isipokuwa samaki. Pip, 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 pip. Kwa hiyo wewe anza sasa kazi yako, sawa sawa?
Ndio.
Halafu kusanya chakula cha kutosha hata kwa miezi mingi. Pip, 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 pip. Wapate wote chakula. Pip, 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 pip.
Ha, hii ni kazi kweli. Oh, lakini ngoja niite mke wangu, halafu hata vijana wangu watasaidia wote. Mke, njoo hapa.
Ndio bwana, njoo, njoo, ngoja, ngoja, nakuja, nakuja.
Njoo haraka bwana, tuna kazi kweli. Njoo mke wangu.
Ah, nimekuja sasa. Ehe, ni nini?
Tunataka kujenga meli hapa hapa, inaitwa safina.
Oh, kweli? Na Panya Biblia amenipa hata ile size yake kabisa, kwa upana, urefu, kwa uzito, kila kitu. Kwa hiyo tuanze sasa kufanya kazi, hata wewe utasaidia. Lakini mimi ni mwanamke tu, utanisaidia kushika tu mambo. Njoo basi hapo. Haya, njoo njoo. Haya, oh, ni nzito kweli. Haya, tuweke hapa. Shika vizuri eh? Ndio, ndio. Usiogope eh? Hapana, siogopi. Haya, ngoja naleta nyundo, halafu tutajenga kabisa. Oh, safi. Oh, umegonga kidole changu. Oh, samahani, samahani. Haya, sawa, tuendelee basi. Oh, kazi kweli. Oh, nachoka, nachoka, nachoka. Hebu angalia. Hapa wanajenga meli. Hapo, hapa hamna bahari, hamna maji yoyote. Wanaweka kwenye sehemu kavu. Hebu marafiki yangu njoo tuone hapa, tucheke kidogo. Watu wajinga kabisa. Hey, ni nini? Oh, kweli wajinga sana. Kweli hawa ni watu wa Mungu wanasema, lakini naona akili chao imeharibika. Ngoja tuambie wenzetu tuwacheke sana hawa wajinga wapumbavu. Oh, tumemaliza sasa. Meli imekuwa tayari kupokea wanyama wengi. Sasa inabidi tuweke sasa chakula ambacho tumekusanya. Mke wangu njoo tubebe sasa chakula. Ndio bwana, nakuja. Oh, ni nzito kweli. Ungeita hata vijana wako. Oh, vijana wana kazi mingine. Oh, ni nzito kweli. Itaingia yote huko kwenye meli. Ni chakula aina mbalimbali kweli. Haya, shika vizuri hapo hapo. Oh, kweli. Ah, haya, tuingize yote kwenye meli. Sawa, sawa, sawa. Oi, ai, ai. Ui. Sasa amemaliza kujenga meli, imekuwa tayari safina ya Nuhu, na mimi nitaenda sasa kwa wanyama wote niwaite pip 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 pip, wawe tayari. Pip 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 pip. Mo, mo. Pip pip pip. Habari yako ng'ombe? Nzuri sana. Ndio, unasemaje Panya Biblia? Mimi nataka kukuambia Mungu amesema ingia kwenye ile meli kubwa pamoja na mwenzako, sawa sawa? Hapo kwa nini? Mbona meli hii haiwezi kusogea? Hamna maji. Mu. Kwa sababu Mungu ataleta mvua nyingi mpaka itapanda juu na meli itatembea. Sawa sawa, tii tu Mungu. Haya, ngoja nimwambie mwenzangu. Mu. Oh, kweli ni wengi sana wanataka kuitwa. Oh, sijui nitamaliza saa ngapi au lini. Oh, habari yako Panya Biblia? Nzuri sana. Hey, sasa nina ujumbe wako. Wewe na mwenzako, mume wako, uingie kwenye ile meli. Haya, sawa sawa. Kama wewe unasema na kuamini. Ni lini? Hata kesho tu. Ngoja nimwambie mwenzangu. Haya, kuna wengi sana ambao wanataka kupata habari. Ngoja, kuna hawa punda milia. Habari zenu? Oh, nzuri sana. Unasemaje? Umeitwa wewe na mke wako kuingia kwenye ile meli. Halafu ukishaingia basi Mungu atafunga na mtaenda wote mpaka dunia yote itazama maji. Kama hutaingia utakufa. Oh, lakini mimi nataka kuoa mke wa pili kesho kutwa tu. Sasa hii haiwezekani, ni inaruhusiwa tu mke mmoja. Kwa hiyo wewe uamue sasa. Oh, mimi nitaamua kuoa tena na nitabaki hapa hapa, mimi siendi. Oh, lakini ni ujinga. Kama unabaki kwa ajili ya mke mwingine utakosa maisha. Oh, wacha tu maneno wewe. Oh. Pip, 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 pip. Watu wajinga kweli. Pip, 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 pip. Ngoja niongee tena na kondoo. Habari yako kondoo? Salama Panya Biblia. Una ujumbe gani leo? Mimi nataka kukuambia nenda huku kwenye meli ile. Ndio, naona ndio. Na mimi naendelea kuita wanyama wengine. Sawa sawa. Usiulize maswali mengi, wewe hutaki kufa au sio? Sitaki kufa. Pip, pip, pip. Ngoja niende kutafuta wanyama wote.
Ajabu sana. Ni nini tena? Mimi sielewi. Ngoja niulize rafiki yangu. Huyu ng'ombe tunakaa pamoja kula majani kila saa.
Ma, ma, ma.
Oh, habari gani wewe? Nzuri sana. Umesikia tunatakiwa kwenda huko kwenye meli ile safina?
Ndio, nimesikia.
Lakini sijui kama itafaa kweli.
Mimi sijui. Ngoja tufikiri kwanza.
Nitaita mwenzangu.
Oh, sijui sasa, inabidi nijiandaa nile majani mengi.
Nataka kuongea nawe.
Oh, habari yako, unasemaje wewe?
Mimi nataka kusema usiingie huku kwa sababu nani atakukamua ha?
Kweli? Sijafikiri hivi.
Alafu kuna simba. Oh, ni hatari sana, usiingie hata kidogo.
Haya, kama unasema hivi, mimi naogopa sana simba. Atanimaliza kama nyumbu. Ngoja nikimbie tu na nitamwambia mwenzangu.
Nitawadanganya wote sawa sawa ili wasiingie na dunia ibaki bila wanyama. Ha, ha, ha. Ngoja niwafuate. Oh, kuna mingine huko. Tena huyu panya. Habari panya? Nzuri sana. Habari yako mchawi? Salama, nataka kuongea na wewe. Unataka kuniambia nini? Nataka kusema usiingie kwenye ile meli. Lakini panya Biblia anatuonya, anasema ni lazima. Ukiingia utakufa tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna tembo atakukanyaga pap mara moja na utakuwa chapati tu. Hihihihi. Usiingie hata kidogo. Kweli sijafikiri hivi. Ngoja niwaonye mwenzangu. Hatuingie kama ni hivi. Ui, ui, ui. Ngoja nidanganye wanyama wote, alafu hawataingia.
Njia njema. Inabidi nifanye kazi kwa bidii. Nastahili kujenga hii safina. Au sina muda, sio rahisi. Ni lazima iwe kubwa ili wanyama wote waenee. Oh, nimejigonga kidole. Ay, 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 ay. Unadhani ilikuwa kazi kiasi gani kwa Nuhu kujenga safina? Ilichukua muda mrefu sana, kwa muda kama miaka 100, lakini hakukata tamaa. Alijua kuwa Mungu alimwamuru, alikuwa na sababu nzuri.
Kweli wajinga sana. Kweli hawa ni watu wa Mungu wanasema, lakini naona akili chao imeharibika. Ngoja tuambie wenzetu tuwacheke sana hawa wajinga wabubafu.
Sio kila mtu anamwamini Mungu. Watu wengine hufikiri kuamini kitu kisichoonekana ni mzaha, kama vile walivyomcheka Nuhu katika hadithi hii. Hebu muone mtu huyu anajenga safina katika nchi kavu. Hakuna mvua wala bahari. Lakini Nuhu hakuwa na hofu yoyote, alimwamini Mungu na kuendelea na kazi yake. Na wewe pia endelea kufanya yaliyo mema na sawa. Usikubali maneno ya mtu asiyeamini ya kuchanganya. Waombee ili waamini na hatimaye wataamini. Lakini labda watakuwa wameshachelewa wakati mvua itakapoanza kunyesha.
Nitawadanganya wote sawa sawa ili wasiingie na dunia ibaki bila wanyama. Ha, ha, ha.
Uliona jinsi alivyofanya mchawi? Yeye ni mfalme wa uongo. Aliwadanganya wanyama wawe na mashaka na neno la Mungu. Shetani ana njama ya kuwapotosha watu. Usimsikilize kamwe. Amini neno la Mungu. Amini ahadi zake. Unadhani hadithi itaendelea vipi? Unadhani Nuhu ataweza kujenga safina? Unadhani kutanyesha mvua? Acha tuone kitakachofanyika. Tazama kwa makini.
Sasa nimewaambia wanyama wote na nafikiri iko tayari, meli inataka kuondoka, lakini wanyama wako wapi sasa? Mimi nashangaa. Oh, Nuhu, unasemaje?
Mimi nipo tayari, tunaweza kuondoka panya Biblia. Hata familia wako wameshaingia wote, tumeoga, tumekula vizuri, tumeweka chakula cha kutosha kwa miezi mingi. Wapi sasa wanyama umesema utawaita?
Oh, kweli nashangaa.
Ngoja nimwambie Rudi anisaidie. Huyu ni msaidizi wangu kwa mambo mengi. Awaambie wanyama wote waje sasa haraka sana. Pip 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 pip.
Haya, sawa sawa.
Pip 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 pip. Rap, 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 rap. Ah, mimi nimeitwa sasa na Panya Biblia, naitwa Rudi, na nitarudisha wanyama wote warudi kwenye sehemu yao. Mungu amesema rap, rap. Wengine huko kwenye safina, oh, wasifi bure tu. Kwa hiyo ngoja niende sasa kila sehemu, nitawaita wote wasisikilize maneno ya ujinga ujinga ya mchawi. Rap, rap, yuhu, yuhu. Pip, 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 pip. Oh, kweli afadhali wameingia sasa. Mvua itaingia sasa hivi kwa sababu naona mawingu ni mengi sasa. Oh, inataka kuanza. Afadhali wanakuja. Waanze tu. Njooni wanyama wote. Mvua inataka kunyesha. Mwenzangu yuko wapi? Njoo basi. Tuende. Usiachwe. Pip pip.
Nakuja. Pip pip, haya nipo sasa. Twende.
Pip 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 pip.
Wapi mwenzangu? Oh, siendi mwenyewe. Yuko wapi sasa? Tumeambiwa kwamba simba wamefungwa sehemu nyingine. Njoo basi.
Nakuja.
Mwenzangu, sijui tutapata kweli chakula huko.
Natumaini tutapata. Kama ni mpango wa Mungu tutapata tu. Tuende sasa.
Mwenzangu, njoo. Haya, nakuja. Twende, twende. Ngoja mkia wako usisahau. Usisahau mkia. Lakini itakanyagwa. Hapana, tutaangalia. Tutaangalia vizuri. Mwenzangu njoo. Tunaitwa kwenye meli. Twende. Twende.
Kakati kakatu. Kakati kakatu. Kakati kakatu.
Na sisi twende. Wapi mwenzangu? Njoo basi tuende. Tutachelewa, tutakosa nafasi. Nakuja. Nakuja. Acha tu. Upande huu sio hapa. Haya, haya. Twende basi, twende.
Na mimi nimeita wanyama wote na mwenyewe nibaki nje? Hapana, nitakuja na mimi, nisubiri na wenzangu. Tuende, tuende. Tupate nafasi. Oh, wameingia kweli wote wanyama. Oh, wote wameingia. Na Mungu mwenyewe amefunga mlango. Sasa naona, oh, safina ya Nuhu inaondoka sasa. Pipi pipi pipi. Oh, afadhali wametii sasa. Wamesikiliza maneno ya Rudi. Oh, afadhali. Pipi pipi pipi.
Na mvua itaanza. Naona hoi, inaanza kweli mvua. Mvua inaanza.
Oh, afadhali. Afadhali tumeondoka wote. Oh, naona meli inaanza kufanya kazi. Afadhali tumejenga kwa imara sana. Oh, afadhali. Oh, tutaenda sasa. Sijui tunaenda mpaka wapi. Oh, safi sana. Tutaenda tu, tutaenda tu. Safi sana.
Pip, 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 pip. Oh, afadhali Nuhu na familia yake na wanyama wote wameokoka. Walibaki ndani ya meli mpaka dunia imeanza kukauka tena. Na wote ambao walikaa nje wamelia, wamelia. Hebu mtaona tu, wamelia sana. Walitaka kuingia lakini hawakuamini. Shauri yao, wamepotea. Pip, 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 pip.
Oh, nisaidie. Oh, nataka kuingia. Nataka kuingia. Simama, fungua mlango. Fungua mlango tafadhali. Oh, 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 tunakufa. Tunakufa. Oh, na mimi naogopa sana. Oh, oh, oh. Pole. Oh, oh, tunazama. Oh, tunazama. Oh.
Basi wanyama wote, wapata wote, kila aina imekufa sasa kwa sababu mvua imenyesha mpaka dunia yote imekuwa bahari kubwa. Oh, ni Nuhu tu na wanyama wote na familia yake wamebaki ndani ya meli mpaka dunia imekauka, halafu waliokoka, waliweza kutoka. Na siku hizi ni hivi hivi, watu wanamcheka Mungu, wanacheka habari njema, hawataki kuamini mpaka siku ya mwisho. Watalia sana, watakuwa wamechelewa. Yesu anawaita leo, sio kesho kutwa. Kwa hiyo umpokee na uishi naye. Usifukuze mambo mabaya. Utii, upokee ili ukae na amani na wewe uokoke kama Nuhu na wenzake. Pip, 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 pip. Bye bye, kwaherini.
Mvua inanyesha. Afadhali nichukue mwavuli wangu. Sijamalizia safina yangu. Kuna ngurumo na radi. Sawa sawa na wakati wa Nuhu. Mvua ilikuwa kubwa kweli. Ilinyesha usiku na mchana kwa siku 40. Ilifunika dunia nzima. Kila mtu alizama, kasoro Nuhu tu pamoja na familia yake na wale wanyama walioingia kwenye safina.
Oh, afadhali. Afadhali tumeondoka wote. Oh, naona meli inaanza kufanya kazi. Afadhali tumejenga kwa imara sana. Oh, afadhali. Oh, tutaenda sasa. Sijui tunaenda mpaka wapi. Oh, safi sana. Tutaenda tu, tutaenda tu. Safi sana.
Ni vizuri kuwa Nuhu alifaulu kujenga safina. Ni vema kwamba alimwamini Mungu. Ni nini kilichowapata wale ambao hawakumwamini Mungu? Hakujaanza kunyesha mvua. Labda itapita, mawingu ni meupe. Ninafurahi kwa sababu hatuishi nyakati za Nuhu. Halikuwa jambo rahisi. Watu wengine waliangamia Hadi wale ambao hawakumwamini Mungu. Shikilia imani yako. Shikilia Yesu. Tutaonana tena.